Mungu wetu. Amen. Hiyo ni kweli. Hebu endelea. Siku ya Bwana.
Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana,
Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia
nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu.
sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Endelea.
11 tunairuka.
Uniruke.
Nikageuka niione ile sauti iliyosema nami,
Aligeuka ili aione ile sauti iliyosema naye.
na nilipogeuka
Hivi unaweza ukaigeuka uione sauti? Wakati tunageuka tumuone mtu, lakini anasema aligeuka aione sauti.
Na nilipogeuka
Nilipogeuka
niliona vinara vya taa saba vya dhahabu,
niliona kati ya vile vinara,
nikaona mtu mfano wa mwanadamu
akaona mtu mfano wa nini? Wa mwanadamu, kuanzia Efeso mpaka Laodikia. Ni yeye mwenyewe amesimama katika nyakati zote saba za kanisa. Hakuna mwingine. Endelea.
amevaa vazi lililofika miguuni
Amevaa vazi lilofika miguuni
na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufi nyeupe,
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama nini? Kama sufi nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto.
sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto.
Hebu sikiliza, macho ya Bwana yanakuangalia mpaka sasa unavyoishi, yanakuangalia hata kama unavyowaza injili hii. Niliona hilo ndugu na dada. Unapokuja kanisani njoo kwa kicho, njoo kwa heshima, utampata Mungu aliye hai. Ukija hapa utamkuta dada yuko vizuri, atakwambia ndugu, mbona uko hivyo? Ni jicho la Bwana la kuangalia. Unapoonywa ni Mungu mbona umevaa hivi? Ni Mungu anakuangalia, jicho lake kama mwali wa moto. Anakuangalia, vipi ndugu, mbona umechelewa kanisani? Usifikiri kwamba unazungumza na Mungu. Wewe unafikiri unaongea na mwanadamu. Mbona sijui namna gani kule? Wewe angalia unapoonywa mwenye kukunya kwake, kukemea mwenye kukemea kwake. Na wengine na wavumilivu. Hiyo ni kalama. Na unahitajika utambue kwamba unapokuja hapa unakuja kutengenezwa. Unapoingia kwenye uwanja wa kanisa tu hili, jipange kutengenezwa, jipange kukemewa, jipange kuambiwa ukweli. Bwana awabariki sana. Maana maandiko yanasema wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Haleluya. Unaliona hilo? Tunakuja hapa kutwangwa vizuri, tuwe wana na binti zake, tuwe watumishi wake wazuri waaminifu. Tusiagize tu watu wengine, sisi tusifanye hilo. Hapana ndugu na dada. Unajua na utawaelezaje? Kwa sababu shahidi anaeleza amegeuzwaje maisha yake. Huwezi ukasema we ni shahidi, ushahidi wa jinsi gani wewe? Mbona unaendelea kutukana watu? Mbona ka ukorofi bado kama ndani mwako? Kakorofi kenye hasira. Hebu kaache. Mnanielewa wapendwa? Mtumishi mwaminifu au ambaye ni mzuri atakwambia makosa yako. Hawezi kukufunika. Unajua mpendwa, hapana ndugu, hatupaki mafuta kwenye uchafu. Tunaleta jiwe na sabuni, tunasugua. Hata kama kuna upele unaondolewa wote, upele, ukurutu wote unaondolewa. Tunaweka maji, tunaweka dodoki na jiwe. Kama ni ligumu tunaweka jiwe lenye makali. Kuru, kuru. Hatuangalii uso wako, tunatwanga vizuri. Baada ya hapo tunaleta mafuta. Haleluya. Tunaanza kukupaka ile ngozi iwe laini. Na mtu aliyechubuliwa uchafu kaondoka. Roho Mtakatifu anakuja kwake, anakuja kumtia muhuri kwa sababu amekubali kusuguliwa.
Ndio.
Amen.
Amina.
Unasuguliwa vizuri. Hapa tuko kwenye meza ambayo unalazwa kama ile mwanakondoo anayekatwa manyoya. Unakatwa vizuri kweli kweli, uzito wote unaondolewa, Unakubali kunyolonyolewa ili tabia yako ibadilike. Kanisani hatuna adui. So, Mungu anaishi ndani hao watu. Unaliona hilo? Bwana abariki sana. Umeshafika mpaka 10. Umeshafika 16. Hebu ende 16 tukamalizie pale. Tukaende sehemu nyingine kidogo hapa tufunge na ibada.
15. Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru.
Miguu yake Kama katika tanuru sana. Mnaliona hilo wapendwa? Na Mungu awabariki sana. Mpe mkono jirani yako. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Mungu akubariki ndugu. Amen, amen. Barikiwe sana. Tunajifunza Biblia. Unaiona hiyo? Jamani, mtanisamehe kwa maneno magumu. Na mimi sikuwa nimeyapanga, yamekuja hapa mimbarani. Na ukiangalia kwa inani yangu hata hii Timotheo haikuwemo. Nilikuwa nimeandika mengine tu. Ameyafanyaje? Amina. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Tunapokutana humu tunapigana makofi kidogo. Tunakumbushana. Unalipiga kofi kidogo kanisa. Na Bwana awabariki. Wageni ambao umetutembelea, karibuni ofisini. Uvumilivu ni kitu bora sana. Uvumilivu kwenye ndoa, uvumilivu kwa watoto wako, uvumilivu kwa baba yako mkorofi, uvumilivu wa mama yako mkorofi, hata uvumilivu wa litoto ambalo ni korofi nyumbani. Unahitajika uwe mvumilivu. Inawezekana kanisa likawa kinyume chako, ulivumilie hilo kanisa. Vumilia. Mungu anajua jinsi ulivyo. Bwana Yesu atakuja. Vumilia,
vumilia, omba ukiwa na haja. Vumilia, vumilia,
Aliko mwamini
Mwokozi wako, nawe utafika huko.
Tunakushukuru Bwana kwa neema yako. Wewe ni Mungu ambaye tunakutegemea. Tazama hapa watoto wako wamekuja, wengine asubuhi, hata wengine hawajanywa hata chai, lakini kwa uvumilivu wamekuwa nao. Bwana, ukaweze kuwabariki Bwana, wafungulie milango ya baraka kwa kila mmoja wetu Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ngali Mungu unayetenda maajabu, unayetenda mambo ya kimbinguni. Tunaamini kwamba utakuwa pamoja na sisi na kila mmoja wetu. Tazama Bwana, ungali Mungu unayeweza, unaendelea kuwaweka alama watoto wako wote ambao wamejawa na Roho Mtakatifu, kama jinsi hata Ezekieli alivyowaona, hata Yohana alivyowaona wakitiwa muhuri na wengine wakitiwa alama ya mnyama. Mungu wetu tusaidie Bwana, husika kwa kila ndugu na dada nyumbani kwetu na kila mahali. Hebu Mungu tuwe ushuhuda kila mahali Bwana, tusaidie Bwana, tusamehe kwa maovu yetu yote ambao tumetoka nje ya mapenzi yako. Tunakuja kanisani lakini nje tunafanya mambo mengine, lakini Bwana kwa rehema zako usaidie kila mmoja wetu, maana tunaposikia neno lako Baba tukaweze kutenda Bwana. Wasaidie Mfalme, gusa mioyo ya watoto wako ambao pia ni wagonjwa wanaosumbuka na mambo mbalimbali. Inawezekana shughuli zao zinakwama, lakini Mungu kaweze kuwafungulia Bwana. Saidia shughuli zao zote. Watoto wetu walioko shuleni tunawaweka mikononi mwako. Wakati mwingine tunakosa hata ya kuweza kuwalipia, lakini Mfalme Baba kafungue milango ya baraka kubwa sana kutoka kwako Mungu, ili watoto wako waweze kupata hata ada ya kuweza kulipia watoto wao. Na Bwana Yesu, fungua milango Bwana. Baba, ulisema utawabariki mjini, utabariki mashambani, utabariki hata kila, hata debe la unga, chochote kile watoto utawabariki watoto wao, utabariki uzao wa kila mmoja wetu, maana utaitwa heri kwa sababu wamebarikiwa na Bwana. Na Bwana Yesu wasaidie, maana ulisema pia kwamba magonjwa yote utayaondoa, uyatupe huko, yale magonjwa yote ya Misri. Bwana Yesu husika Bwana, kama kuna magonjwa yoyote yanayotukabili maishani Baba, yakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja wao waliokata tamaa, hata wengine hawana hata pesa ya kulipia, lakini Bwana Yesu kaweze kuhusika kwa ajili ya hitaji lolote. Jalia Mfalme, tunaamini kwamba utakuwa na kila mmoja wetu tunapoondoka hapa kuelekea majumbani. Tutangulie Bwana, ukaweze kuwa pamoja na kila mmoja. Bwana Yesu, wafunike kwa damu yako, waepushe na kila hatari zote, magari yote yaliyokuja hapa ibadani ukayafanya yakawe mazima, yawafikishe watoto wako nyumbani salama. Jalia Bwana Yesu, hata magari watakayoyapanda Baba ukaweze kuwasaidia, ukahusike kwa ajili yao. Panapokuwa na wakati mwingine tukutane katika mahali hapa kuja kuabudu wewe. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Na Mungu awabariki.
Ninamjua Bwana